YOMBO,
Nakusikia.
ni mtandao ni ujeuri?
Vimeambatana vyote, ni wewe tu kuhisi nimetumia kipi.
Hai langu ya kodi.
Sawa?
Sawa ndo nini? Umeniambia ukirudi wanipe hela miezi mitatu. Nasikia umefika.
Kumbe ulisikia. Subiri unione.
Hata ukiwepo kama vile umesafiri, hiyo nyumba sio ya msaada eh, ni jasho langu na mme wangu. Kama umeshindwa kulipa kodi, kapange kijijini kwenu baba we.
Usiingize kijiji kwenye mahangaiko yangu. Yaani kisa hicho kibeseni chenye mfuniko wa pipa juu ndo nifokee.
Unasemaje wewe? Kama nyumba yangu beseni umepanga ili iweje?
Nilipanga, nilijificha. Ubaili mpaka kwenye ujenzi. Nyumba kama vile imevalishwa bati. Kwenye mvua wenzangu huko usingizi unakuja, mimi ndo nalinda kofia ya nyumba isije kaenda na upepo wa muumbaji. Nyumba nikisema niibe vifaa vya ujenzi kwenye duka la mtu naijenga huku nimefumba macho. Hii ni nyumba au banda la kuhifadhia vichaa? Maana mwenye akili timamu muli akai.
Aha, ina maana wewe pia ni chizi.
Bila dalali likunileta usiku ningepanga. Nyumba usiku inang'aa, mchana ukitoka kando ya jua kama vile umepanga chooni.
Naomba kesho ukatoe vitu vyote niachie nyumba.
Nisikilize. Mpangaji, notice ya kutafuta nyumba ni mwezi mmoja, mwezi mzima. Kwa hiyo tuliza uchafu wa tumbo mwilini, choo kimefungwa.
Unamjibu na
Salio la kutosha, si upigie ndugu zako. Mlango wenyewe unashikwa na misumari miwili. Mpaka kufuli halina samani hiyo nyumba banda la njiwa.
YOMBO, ulikuwa wapi?
Nilienda huko kuchaji makasiriko, nataka wataka kujua nilipokuwa ili iweje. Nikionekana mnauliza mbona upo, nikipotea mbona huonekani, nifanyeje niyeyuke? Naona mnaletea tu kanuni za friji, wakati kompresa ya moyo wangu haigandishi. Mataka tu mnichokonoe nitoe maneno ya ajabu yaliyooza, muonekane mimi sina adabu. Kwa mimi kuwa wapi na kuhusu nini nayo shape kama dumu la asali ya 2000? Maana kopo la asali kwa nje limepauka kwa hayo. Mpunguza maneno, ukali wa maneno huyo kama mwanao bwana. We naye shika ya kwako mwanangu, unamjua. Ushanchungulia surualini. Haya wa kike wa kiume. We naye eti wewe si makamo ya mwanao. Wewe unaotembea nao wale si wajukuu zao kabisa. Na ulivyojaliwa kitambi kama umeza kitanda baba watu, lakini humo. Ngoja siku ajali kazini mjukuu watu huko mpe mimba ndio utajua miaka ya kwako ya uzee, na ukiongeza serikali ya serikali ya 30 ni mingapi ya kifo.
Halo? Halo? YOMBO?
Nakusikia.
Ni mtandao ni ujeuri?
Vimeambatana vyote, ni wewe tu kuhisi nimetumia kipi.
Hai langu ya kodi.
Sawa?
Sawa ndo nini? Umeniambia ukirudi wanipe hela miezi mitatu. Nasikia umefika.
Kumbe ulisikia. Subiri unione.
Hata ukiwepo kama vile umesafiri, hiyo nyumba sio ya msaada eh, ni jasho langu na mme wangu. Kama umeshindwa kulipa kodi, kapange kijijini kwenu baba we.
Usiingize kijiji kwenye mahangaiko yangu. Yaani kisa hicho kibeseni chenye mfuniko wa pipa juu ndo nifokee.
Unasemaje wewe? Kama nyumba yangu beseni umepanga ili iweje?
Nilipanga, nilijificha. Ubaili mpaka kwenye ujenzi. Nyumba kama vile imevalishwa bati. Kwenye mvua wenzangu huko usingizi unakuja, mimi ndo nalinda kofia ya nyumba isije kaenda na upepo wa muumbaji. Nyumba nikisema niibe vifaa vya ujenzi kwenye duka la mtu naijenga huku nimefumba macho. Hii ni nyumba au banda la kuhifadhia vichaa? Maana mwenye akili timamu muli akai.
Aha, ina maana wewe pia ni chizi.
Bila dalali likunileta usiku ningepanga. Nyumba usiku inang'aa, mchana ukitoka kando ya jua kama vile umepanga chooni.
Naomba kesho ukatoe vitu vyote niachie nyumba.
Nisikilize. Mpangaji, notice ya kutafuta nyumba ni mwezi mmoja, mwezi mzima. Kwa hiyo tuliza uchafu wa tumbo mwilini, choo kimefungwa.
Unamjibu na
Salio la kutosha, si upigie ndugu zako. Mlango wenyewe unashikwa na misumari miwili. Mpaka kufuli halina samani hiyo nyumba banda la njiwa.
YOMBO, ulikuwa wapi?
Nilienda huko kuchaji makasiriko, nataka wataka kujua nilipokuwa ili iweje. Nikionekana mnauliza mbona upo, nikipotea mbona huonekani, nifanyeje niyeyuke? Naona mnaletea tu kanuni za friji, wakati kompresa ya moyo wangu haigandishi. Mataka tu mnichokonoe nitoe maneno ya ajabu yaliyooza, muonekane mimi sina adabu. Kwa mimi kuwa wapi na kuhusu nini nayo shape kama dumu la asali ya 2000? Maana kopo la asali kwa nje limepauka kwa hayo. Mpunguza maneno, ukali wa maneno huyo kama mwanao bwana. We naye shika ya kwako mwanangu, unamjua. Ushanchungulia surualini. Haya wa kike wa kiume. We naye eti wewe si makamo ya mwanao. Wewe unaotembea nao wale si wajukuu zao kabisa. Na ulivyojaliwa kitambi kama umeza kitanda baba watu, lakini humo. Ngoja siku ajali kazini mjukuu watu huko mpe mimba ndio utajua miaka ya kwako ya uzee, na ukiongeza serikali ya serikali ya 30 ni mingapi ya kifo.